Na tukisalia bungeni ni kwamba wabunge hii leo wametaka maelezo kuhusu utata unaozingira uhalali wa matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu 2023 ambayo yalitolewa mwezi uliopita na Wizara ya Elimu. Katibu Mkuu wa Elimu ya Msingi Daktari Belio Kipsang alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu na kutetea uhalali wa mtihani na matokeo hayo, akisema kuwa hakuna dosari iliyojitokeza kwani kila kitu kilifanywa kwa uwazi na kwa mujibu wa sheria. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi ana taarifa hii kwa upana.
2023.
Kufuatia malalamishi kuhusu makosa katika matokeo ya KCPE ya mwaka 2023, Katibu Mkuu wa Elimu ya Msingi Belio Kipsang ameandamana na wanachama wa kamati ya bunge kuhusiana na elimu na kuzuru ghala la mitihani wa kitaifa. Walimu na wazazi wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na makosa yaliyoonekana katika matokeo haya na kusababisha Kipsang kuchunguza swala hilo. Kipsang akisema kuwa matokeo hayo yalikuwa sahihi na hayakuwa na dosari.
The results that we give on the day that we are releasing are provisional results. Until those results are confirmed and become results, at that point we still have those 30 days within which to correct any errors that might be the gaps that we are saying, because we cannot fail to activate the cap that is there when we have been able to identify what the cause of that cap is.
Kamati ya elimu ya bunge la Kenya imeanzisha uchunguzi kuhusu malalamiko haya na hatua inaonyesha kujitolea kwa Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa utaratibu wa utoaji wa matokeo unafanywa kwa usahihi na wa haki kwa watahiniwa wote.
Since we want to have a point of reference when either our certificates are being equated in those countries or we are equating the certificates of those countries. When they are going through their processes, they invite us, we participate in them. And I am sure you have seen in the media forums where we usually invite them and we say, come and be part of our processes so that you can be sure we are not, it's just like during elections when we invite election observers to come and make sure that whatever we are doing is up to the global standards.
When they say they are best students, that is their best in accordance with the tests that they run and all. But on the actual day that a student is assessed, you don't know the circumstances that that student may have been, the status of that student at the day that they were doing the examinations, that may disrupt the performance of the student.
Uchunguzi unaoendelea unalenga kurekebisha makosa yoyote na kuhakikisha kwamba watahiniwa wote wanatendewa haki. Hali hii hutumika kama ukumbusho muhimu wa umakini katika sekta ya elimu na athari zinazowekwa kutokea za hitilafu zozote kwenye mustakabali wa wanafunzi wanaohusika.
I would want to make it clear that schools do registration, and therefore we give the system to the school so that they register their candidates. And because it is at the school level, and we have, this year we have 28,533 centers. It is our responsibility to make sure that any candidate who is supposed to be registered is registered at the end of the process. But sometimes you may not be able to know that there is a center which has not registered. That is why this year, because this was the last exam, we gave an opportunity to every child, whether they were registered or not registered, to do the examination.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.